Naam.
قال رحمه الله تعالى: وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا الفضل بن دكين عن أبي العميس عن علي بن الأقمر عن أبي الأحوص عن عبد الله أنه قال: من سره أن يلقى الله غدا مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن، فإن الله شرع لنبيكم صلى الله عليه وسلم سنن الهدى، وإنهن من سنن الهدى، ولو أنكم صليتم في بيوتكم كما يصلي هذا المتخلف في بيته لتركتم سنة نبيكم، ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم. وما من رجل يتطهر فيحسن الطهور ثم يعمد إلى مسجد من هذه المساجد إلا كتب الله له بكل خطوة يخطوها حسنة، ويرفعه بها درجة، ويحط عنه بها سيئة. ولقد رأيتنا وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق. ولقد كان الرجل يؤتى به يهادى بين الرجلين حتى يقام في الصف.
وقال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا الفضل بن دكين عن أبي العميس. أبي العميس هذا هو عتبة بن عبد الله بن عتبة بن عبد الله بن مسعود رضي الله عنهم. Mjukuu huyu Abu al-Umais, mjukuu Abdullah ibn Mas'ud, ni Utba ibn Abdullah ibn Utba ibn Abdullah ibn Mas'ud, na ndugu yake akiitwa Abdurrahman ibn Abdullah ibn Utba ibn Abdullah ibn Mas'ud, na huyo ndio kwanza hapa tunakutana naye. Ana Ali ibn al-Aqmar ana Abi al-Ahwas ana Abdullah ibn Mas'ud annahu qala man sarrahu an yalqa Allah ghadan muslima, si yule atakayempendeza yeye kukutana na Allah kesho aliyokuwa ni Muislamu, falyuhafidh ala haula'i salawati, basi na adhihifadhi kuzingatia hizi swala, haithi yunada bihinna, pindi zinapoadhiniwa. Fa inna Allaha shar'a linabiyikum sunan alhuda wa innahunna min sunan alhuda, hakika Allah alimwekea sheria nabii wenu, akamwekea utaratibu nabii wenu sunan alhuda, mienendo ya uongofu. Wa innahunna, na hizi swala hizo, min sunanil huda, ni katika mienendo je ya uongofu. Walau annakum sallaitum fi buyutikum kama yusalla hadha almutakhallifu fi baitihi, na hakika yenu nyinyi, lau annakum, lau nyinyi, sallaitum fi buyutikum, kama mkiswali katika majumba yenu, kama yusalli hadha almutakhallifu fi baitihi, kama anavyosali huyu mwenye kukengeuka, mwenye kukhalifa anayeswali nyumbani kwake, la taraktum sunnata nabiyikum, basi mtakuwa nyinyi mmeacha mwenendo na mmeacha sunna ya nabii wenu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Walau taraktum sunnata nabiyikum la dhalaltum, na ikiwa mtaacha mwenendo na sunna za nabii wenu mtapotea nyinyi. Mtafanya nini? Mtapotea. Allahu akbar. Sasa na Mtume sala katika sehemu nyingine anasema kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, yule ambaye atakayenitii huyo ataingia peponi, atakayeniasi yeye huyo amekataa.
من أبى.
Kwa maana yeye amekataa atapotea, huyo atapotea. Abu Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud anasema falau annakum sallaitum fi buyutikum kama yusalli hadha almutakhallif fi baytihi lataraktum sunnata nabiyikum walau taraktum sunnata nabiyikum ladhalaltum, na ikiwa mtaacha mwenendo wa nabii wenu nyinyi mtapotea. Wama min rajulin yatatahharu, hakuna mtu yoyote ambaye atajitoharisha vizuri, atajitoharisha fayuhsinu at-tuhur, fayuhsinu at-tuhura, na ikawa yeye akafanya vyema katika kule kujitoharisha, akawa makini, thumma ya'midu ila almasjid, kisha akatoka akikusudia kwenda msikitini, min hadhihi almasajid, katika hii misikiti, illa kataba Allahu lahu, isipokuwa Allah umwandikia yeye, bikulli khatwatin yakhutuha, kwa kila hatua atakayokuwa anaipiga, Hasanatan, atamwandikia jema. Wayarfa'uhu biha darajatan, na atamnyanyua yeye kwa hiyo hatua, atamnyanyua daraja. Kila hatua anayopiga anafutiwa dhambi, na wakati huo ananyanyuliwa daraja. Wayahutu anhu biha sayyi'a, wayahutu anhu, na atafutiwa yeye, ataporomoshwa kutoka kwake yeye biha, kwa hiyo hatua anayopiga, sayyi'atan, kosa au madhambi. Walaqad ra'aytuna wama yatakhallafu anha illa munafiq, sisi tulikuwa hakuna anayekengeuka swala ya jamaa isipokuwa munafiki, au anakengeuka swala msikitini isipokuwa mtu munafiki. Maalumu nifaq, tena mnafiki ambaye anajulikana kabisa kwamba huyu ni mnafiq, dhalun munafiq. Walaqad kana ar-rajulu yu'ta bihi yuhada baina ar-rajulaini, ilikuwa mtu analetwa msikitini anakokotwa, yuhada baina ar-rajulaini, anakokotwa kati ya watu wawili, hatta yuqama fi safi, mpaka anasimamishwa katika safu. Hivi ndio walivyokuwa, hii ndiyo sunna. Wa maana yuhada, qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa maana yuhada ay yamsikuhu rajulani min janibaihi, watu wawili wanamshika pembeni yake, bi'adaihi wa ya'tamidu alayhima, na yeye anawaegemea hao. Allahu akbar, Allahu akbar. Wa fi hadha ta'kidu amr aljamaa, katika hadithi hizi kuna msisitizo wa na kukokotezwa jambo hili la swala ya jamaa. Wazi, hata mgonjwa anatakiwa ahudhurie. Allahu akbar, kuonyesha kwamba swala ya jamaa ilikuwa imesisitizwa sana, haikuwa ni jambo lenye kupuuziwa baina sahaba fi ahdi an-nabii sallallahu alayhi wasallam, katika zama za mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini baadaye fakhalafa min ba'dihim khalfun, kaja watu wengine baada ya hapo. Sasa hao wakaanza falsafa na maneno kadha wa kadha kuidogesha swala ya jamaa. Lakini hakikatan as-sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, wao walikuwa wanahifadhi swala hii na kuipa kipaumbele swala ya jamaa msikitini. Angalia hii hali iliyokuwa inatokea, wala kad kana ar-rajulu yu'ta bihi, ilikuwa ikiletwa msikitini mtu huyo, fayuhada, ukokotwa baina ar-rajulaini, kisha hata yuqama fi saf, mpaka anaenda anasimamishwa katika safu, asimamishwa pale. Kama hawezi kusimama basi atakalishwa, ataketi, ataswali, akimaliza watu watamkokota mpeleka nyumbani. Na yeye mwenyewe akubali bwana, anaambia wanangu chukueni pelekeni msikitini. Huku swala kuswalia nyumbani swala za wamama, ama baba ni msikitini. Sawa, swala za nyumbani swala za nafila, naam, au ashabu al-a'dhari al-mashru'a, naam.